Magharibi njema mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba jioni yako inakuendea vyema kabisa na siku yako hii ya Alhamis imekuwa njema kabisa. Karibu sana, ni katika kipindi hiki cha Jukwaa la KTN ambapo leo hii tutazungumzia masuala yanayofungamana na elimu. Lakini kwanza, kabla tujaingia kwenye mjadala mzima ambao tayari wageni wangu wako studioni kama unavyowaona, tutakuja kuzungumza nao kuhusiana na masuala hayo mazima yanayofungamana na kisunzi cha gharama ya elimu katika taifa hili la Kenya. Je, kwa nini elimu ya Kenya inaonekana kuwa katika kiwango cha juu? Je, wazazi sasa hivi kutokana na hali ya uchumi wanaweza kumudu kuwafunza wana wao, ama kuna matatizo ambayo yanahitaji kuweza kutatuliwa kwa haraka? Tutaweza kupata majibu hayo na kuweza kuyafafanua na kuyadadavua katika kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Karibu sana. Mimi naitwa Suleiman Yeri, lakini kwanza tuanze na taarifa. Huku hayo yakijiri, wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza wamejitokeza na kupuuzilia mbali ripoti za njama ya kumkamata aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i. Wakiongozwa na kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, wabunge hawa wamesema kuwa hizi ni njama za mrengo wa Azimio kutafuta huruma kutoka kwa Wakenya, hasa ikizingatiwa maovu ambayo wamesema serikali ya hapo awali ilifanya.
That a person the caliber and standing of a former prime minister and former de facto assistant president to Uhuru Kenyatta could in the wee hours of the night wake up to go and act on the roadside.
He knows he has just spoken something not right.
We want to ask Raila Odinga, because he had his phone and the scripter of this drama had his phone there, to share with Kenyans one photograph, one video, or anything they have of any officers that were around Matiang'i's house.
De facto.
We want, as members of parliament, to encourage all our investigative agencies and security agencies deal with all Kenyans in accordance with the law.
There are lawyers who are also associating themselves with some of these very unfortunate scripts that are being put out there. The truth of the matter is that there has been an attempt to bring disorder, chaos, and civil action from the day results were being announced at Bomas.
Wakati huo huo, kabla ya kuanza kwa mkutano huo, mbunge wa Lang'ata Felix Oduor maarufu kama Jalango kumradhi, alifukuzwa kwenye mkutano wa wabunge wa Azimio uliofanyika katika hoteli ya Maanzoni, kaunti ya Machakos. Hatua hii imetokana na ziara yake katika ikulu ya Nairobi ambako alikutana na Rais William Ruto akiwa na wabunge wengine wa ODM. Wabunge waliokutana na Rais Ruto pia hawakuhudhuria mkutano huo. Awali mbunge Oduor alizungumza na wanahabari.
I came here because I'm a member of ODM and a member of Azimio. And when we walked in, the boys who blocked us, blocked me and said I will not come in. And after that, I was allowed in. When Baba walked in, one of his close security asked me to walk out. And that's what happened. I walked out. I feel bad because I love Baba. I'm a member of ODM, and I really feel bad. I can't regret meeting President because I'd gone there as my own capacity, and it's because he had called me for development issues. And I still repeat, I feel bad that I can't attend the meeting when Baba is here. And you know very well what I've done for the party myself, the journey we've been. And I'm happy that it has taken a different turn to apologize. To apologize having met the president. There's no apology about it. I went there for development. You don't apologize when you've gone and you've been called. But I'm still in Azimio. I'm still a member of ODM. And this is politics.
Na viongozi na wakazi wa eneo bunge la Ruaraka, kaunti ya Nairobi, wameirai serikali kuingilia kati na kusaidia zaidi ya wanafunzi 600 waliofanya mtihani ya darasa la 8 sasa ambao hawawezi kujiunga na shule za upili. Hii ni kwa sababu ya familia za wanafunzi hao kukosa karo za kuanza elimu ya shule ya upili.
Viongozi hao wamemwomba waziri wa elimu kuingilia kati, kwani kukosa kuingia kwa wanafunzi hao katika shule za upili huenda kukachangia pakubwa kwa wao kujiunga na magenge ya kijambazi.
Principals to admit these schools as the solutions are being sought to admit the children. For those children who managed to go to school last year and they did their KCPE and got their results, they passed and they have been admitted to various schools nationally. Most of the children in Ruaraka have not reported to their schools. For now, we have a confirmed 620 children that you can see here that did not report to their schools when they were supposed to report on Monday.
Kukuwa na wanafunzi more than 620 ambao hawajajoin high school, that is a disaster. Na mimi kama msomi naomba tafadhali kuja ongea na hawa viongozi, mketi chini muweze kusaidia hawa watoto waingie katika shule ya upili.
Watoto munaona hapa hawajaenda shule kwa sababu hawajui hata hiyo basari inapeanwa saa ngapi na ni kina nani wanaipeana. Tunasikia zilishajazwa na zimeenda, na kama ni mtu ambaye alikuwa nyuma yangu kabisa akisimama na mimi na kwa UDA, anaambiwa aenda tafute mheshimiwa wake.
Tani wenye wananiona hapa, mimi kama mama nilisikia kupeleka mtoto Monday tarehe 6 shule, watoto wawili. Mimi kama mama nimeshindwa. Nafulia oria nguo shilingi 100 ndio nirudi kwa nyumba watoto wangu wakule. Mimi kama single mother naomba usaidizi.
Nilisomea Missions of Hope Center Korogocho B na nikafanya KCPE nikapata 364. Nilifai kuripoti shule on Monday lakini singeweza kwa sababu wazazi wangu hawakuwa na school fees ya kunipeleka shule.
Nilipata marks 342. Niliitwa St. Elizabeth, so wazazi wangu hawana uwezo wa kunichukua shule.
Naibu chifu wa eneo la Lenkishon, kaunti ya Kajiado, Caroline Ncharo amekuwa akishuhudia idadi kubwa ya wazazi na wanafunzi wanaofika ofisini mwake kutafuta ufadhili wa elimu. Hali hiyo imechangiwa na hali ngumu ya maisha ambayo familia nyingi wanapitia katika kaunti ya Kajiado na maeneo mengi ya nchi. Chifu Ncharo anasema kando na ukosefu wa karo, familia nyingi eneo hilo zinakabiliwa na njaa kutokana na kiangazi kikali kinachoikumba kaunti ya Kajiado. Hali hii inatishia hatma ya elimu ya wanafunzi wengi, hasa wanaofaa kujiunga na kidato cha kwanza.
Nilikuwa nasomea shule ya Ng'atataek. Nilisoma kwa shida mingi sana kwa sababu nilikuwa nasoma na shosho yangu. Shosho yangu aliponiacha nikaikuwa boarding, lakini huko boarding sikuwa nasoma 'cause in our family our father is not in. Sasa sikuwa na anything. Sasa sahii nimemaliza class 8. Nimeshukuru Mungu kwa sababu nimemaliza tu, lakini sina matumaini ya kuendelea.
Nilikuwa nasomea shule ya Crown of Hope, nikapata 327, nikaitiwa Nyamatasian Girls. I'm feeling very bad that my fellow pupils have gone to school but I have not yet reported. It is so sad that the drought imemaliza ng'ombe zetu zote and my siblings sijui kama pia watasoma, lakini mtusaidie.
Hakuna hiyo ng'ombe kabisa, anakufa yote kwa kiangazi, na hiyo watoto imekuwa imesoma, hakuna kitu ya kusoma sababu hakuna hiyo ng'ombe, anakufa yote, hakuna kabisa hata moja.
Kusema kweli, kwa upande wangu wa chief imekuwa ni ngumu kusema kweli, ni ngumu. Kila asubuhi watu wako kwa mlango yako, wamelia njaa, wanalia school fees, na hata wewe hauna uwezo. Ile uwezo niko naye pia mimi ni ya kumudu familia yangu.
Na taarifa hizo mbili ambazo zinafungamana na elimu ndizo ambazo zinatujengea msingi wa mdahalo ambao tutakuwa nao hapa studioni. Nikizungumza nao Benson Masero ambaye ni meneja wa mipango kutoka IFAK atatufahamisha IFAK ni chama gani, kinahusika na nini, na vile vile tunaye studioni Daktari Paul Wanjohi, msimamizi wa Update. Nikianza na Bwana Masero, IFAK inahusika na nini hasa?
Asante Suleiman. IFAK ni Education for All Children. Ni shirika ambalo si la kiserikali ambalo linajaribu kusaidia jamii ili wapate elimu bora kwa wale ambao hawajiwezi. Huwa tunasaidia na scholarships kuanzia form 1 mpaka university, na tunajaribu kuimarisha jamii Kwa mambo mbalimbali kielimu na kuhakikisha kuwa tunajenga taifa kwa misingi ya elimu.
Naam, Daktari Paul Wanjohi, naomba ujitambulishe tena kwa Wakenya.
Yes.
Najua wanakufahamu, lakini naomba ujitambulishe tena.
Asante. Asante sana Suleimani, nasema asanti hata kwa fursa hii, nikituma salamu zangu kwa kila mmoja ambaye anatuangazia wakati wa sasa. Wale ambao hawanijui majina, jina langu ni Paul Wanjohi na ndiye nasimamia shule za APBET. Ni shule za kibinafsi ambazo malipo yake yako chini, na tena hizi shule zapatikana katika tuseme mitaa ya mabanda na nusu mabanda tuseme hivyo, na ni sehemu ambazo wananchi wengi hawana mapato ya juu.
Mitaa ya mabanda.
Kwa hivyo ni shule ambazo sina wanafunzi wengi hata kushinda shule za public.
Na tuanzie katika baadhi ya hizi taarifa ambazo tumeziona hapa. Serikali inasukuma 100% sasa hivi ya kila wanafunzi waliomaliza darasa la 8 wajiunge na kidato cha kwanza. Benson, tutafaulu
100%
ya transition?
ya transition kuanzia 2017 until mpaka sasa, I think the highest tumewahi ni 93% kulingana na takwimu ambazo utafiti ambao umefanywa. So kufika na saa hii kulingana na hali ya kiuchumi kidogo hapo itabidi tukaze sana ndio tujaribu kuvuka hapo, kwa sababu tuko katikati ya 78% and 91% since 2017 in the last 5 years.
Tatizo liko wapi, Paul?
Asante sana. Hebu kwanza tuchukue hii transition katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni wale wanafunzi ambao walikuwa wakisemekana wako nje ya shule ili hali wahitajika kuwa shuleni katika shule za msingi, kwa sababu hiyo ndio ile sehemu ambayo wengi hawajuangi. Wao wanafunzi ndio wale sisi tumewapokea, kwa sababu pengine hawangeweza kujiunga na shule za umma kwa sababu zile shule zimejaa sana, au pengine ziko mbali na pahali wanaishi. La pili, hawangeweza kwenda katika shule za kibinafsi za malipo ya juu kwa sababu mifuko ya wazazi haina uzito. Hiyo ni sehemu moja, na tuseme katika ile hali ya kufanya kazi na serikali au kushirikiana na serikali, shule za msingi za APBET zimeweza kufanya hiyo transition kutoka chekechea mpaka pengine primary iwe ya kuwezekana, ingawa sio 100%, ni takriban tu kama vile Benson amesema. Ya pili ni wanafunzi ambao wanatoka katika shule za msingi kwenda katika shule za sekondari au za upili. Kuna matatizo mengi ambayo yanaweza yakafanya tusiweze kupata 100% katika hiyo transition. La kwanza ni kama vile tumesikia wananchi wakilia mapato hayapo au hayamo, na hata serikali inaposema mashifu na wengine wote, hebu na tujaribu kusukuma hao wanafunzi waende katika shule za upili. Tukiwasukuma na yule mwanafunzi anahitaji pesa ya kununua sare, serikali hainunui. Anahitajika kununua vitabu, serikali haitaweza. Serikali pia ikimpeleka pale yalipa tu yale malipo ya kawaida, lakini pia ukumbuke kuna ile karo ati ni sharti kila mzazi aweze kuilipa, na wafadhili sio wengi. Nafurahi ya kuwa wafadhili kama unasema ni IFAC wanakuja, lakini ujue hawa ni wale ni kundi dogo, kwa sababu wanafunzi ni wengi.
IFAC, yeah.
Pia kuna jambo lingine ambalo tunahitaji kuelewa. Kuna wanafunzi ambao hawapatikani ili waweze kupelekwa katika hizo shule kwa sababu hawajulikani walimu. Kwa hivyo kuna sababu nyingi ambazo zinazuia 100%.
Naam, kwa upande wako Benson, mnapokea maombi kadha wa kadha. Kipi ambacho kinazuia changamoto kwenu nyinyi ambao mnakaa pale chini, mnashughulikia haya maswala, mnaenda katika mitaa, katika vijiji kuzungumza na hawa wakazi, yani changamoto yao kubwa ni ipi ambayo inatufanya kwamba hatuwezi kufikia 100% ya mpito kutoka shule za msingi hadi kuingia katika shule za sekondari?
Vile daktari amesema, changamoto ni mingi. Ukiangalia hali ya kiuchumi kwa mfano, utapata katika familia hawana chakula, mapato hakuna, kazi hakuna. So hata kwa mfano sisi tutalipa hiyo karo ndio, but mtoto anahitaji kufika shule.
Kwa umbali wa kilomita kadhaa, anakosa hata hiyo transport, na mzazi hata akibaki nyumbani ana chakula. So inakuwa ni as in, hali ya kiuchumi generally ndio inachangia hii yote. Vile daktari amesema, sisi tuko na uwezo tu wa kuchukua watoto takriban 100 nchi mzima, na tuko tunaongelea watoto zaidi ya 800,000, milioni 1.
Milioni 1 waliofanya.
So ni resources ndio hatuna, bali tungekuwa nazo tungejaribu kusaidia. Pia serikali vile daktari amesema hapa, yes.
Kabla uende mbali, mlipokea maombi mangapi
Tulikuwa, I think nilipata takriban 600, yes, 600 applications plus. Hao ndio walifanyishwa interview, ndio tukachukua 100.
peke yake?
Yes, na hapo ndio uwezo wetu upo. Lakini so inamaanisha hao wote wenye walituma maombi yao walikuwa wanaona hii changamoto, huenda hata faulu kuendelea na masomo katika form 1. So kuna 500 wako huko bado, pengine ni hao ndio baadhi yenye unaona hapo wakisema hawana uwezo.
Na hawa 500 tutawapeleka wapi? Manake wapo mitaani, tunaogopa wasiingie kwenye magenge ya uhalifu, wasijiunge kwenye vitendo ambavyo si vya kuridhisha ama ni vya aibu kwenye jamii. Tutawapeleka wapi?
Asante sana Bwana Suleiman. Ningelisema ya kwamba all is not lost, kwa sababu katika nchi yetu na hata nchi za nje kuna watu wenye utu wema ambao huja kusaidia, na tena pia serikali iko na mambo mengi ambayo inafanya ya kuweza kufanya hawa wanafunzi wafike katika shule za upili. La kwanza wameomba principals waweze kuwapokea wale wanafunzi bila malipo, wale ambao hawana wapokelewe tu, ili serikali nayo ione kile ambacho inaweza fanya. Na katika hii hali ya, au hii sehemu ya kusema kuna wananchi ambao wanaweza saidia. Kwa leo, tangu jana nimepata simu kadhaa, na niseme ni asanti kwa wananchi wa Kenya kwa sababu kuna wengi ambao wamenipigia. Kuna wanafunzi ambao waliangaziwa katika runinga ya KTN wakihitaji msaada, na jana nikapata wafadhili wawili. Sitawataja majina kwa sababu walisema iwe ni jambo ambalo la confidential kibinafsi.
Wa kibinafsi.
Na hata nikifika hapa saa hii tukiwa kabla ya kwenda hewani, kuna yule ambaye amenipigia akaniambia tayari mtoto amefika katika hiyo shule ya upili, sitaitaja, lakini kwa hivyo kuna wengi tuseme, sote tukishirikiana tujue wanafunzi hawa ni watoto wetu, na pengine we uko na uwezo, hata kampuni zile ambazo pengine hazifanyi kama vile ndugu yetu anafanya, sote tukisema sababu hii ni hali gumu katika nchi yetu, tushirikiane, tusaidie watoto wetu, kwa sababu tusipowapeleka shule basi hata sehemu ya kufanyia biashara haitakuwa. Tukipata magenge, tupate mungiki na kadhalika, nchi itakuwa baya. Kwa hivyo ningeomba wafadhili wote, hata na shirika kama la KTN na watu kama Bwana Hussein, kile kidogo unaona Suleiman, kile kidogo ambacho unaweza toa mchango mdogo mdogo tuweze kuutoa, na tutautoaje?
Suleiman. Naam.
Ni lazima sasa tuuge IFAC mkono, kwa sababu huwezi ukamtumia Paul. Paul anaweza kawa Mkenya halisi, na wajua Mkenya halisi ni vipi. Tukielekeza michango yetu kwa makundi ambayo yanasaidia hawa wanafunzi, ninajua kwamba tutaweza kufanya mengi na mema. Halafu pia wale walimu wakuu katika shule zetu za sekondari ni vema pia waelewe ya kwamba hao watoto wanakuja si kwa sababu wazazi wakataa kulipa, ni hali ilivyo. Kwa hivyo pengine katika ile shule kuna wazazi ambao waja wameleta watoto wao, na wale wazazi pia wanaweza saidia wale wengine. Unajua we support, tusaidiane mmoja kwa mwingine. Tunajua ukiangalia katika nchi au koloni ya mchwa, huwezi ukasema ni mchwa yupi ambaye hana na mwingine ako nayo. Wote wanafanya kila kitu pamoja, na tukifanya hivyo watoto wetu watasaidika, kwa sababu serikali inasema kila mara haina uwezo.
Benson, kwako wewe ukiangalia elimu ya nchi ya Kenya, hususan tuzungumzie sekondari kabla tufikie chuo kikuu, unadhani elimu ya sekondari ya Kenya ni ya bure?
Yeah. Kwa hakika sio bure, kwa sababu ukiangalia ile distribution ile ya fees, serikali inasema ime subsidize. Kwa mfano sasa hii ndio mtoto aende national school, the gazetted fees ni kitu kama 26,700 and something there. But kando na hiyo, mtoto anahitaji uniform, anahitaji vitabu, anahitaji beddings, that's kwa form 1 anahitaji. So ndio mtoto aingie form 1, tuseme kwa national school, pesa kiwango ya chini unaweza kuwa nayo ndio aingie vizuri ni 100,000. Hiyo ni 100,000. Hiyo haiwezi kuwa bure, na hiyo ni term 1.
Ndio wewe unapoingia kama IFAK sasa.
Hapo sasa.
Unapoingia kama IFAK kusaidia zile familia hazijiwezi, unaanza kusaidia wapi na unakomea wapi katika usaidizi wako?
Tunaanzia pale pale penye kwa sababu mtoto hawezi enda shule bila uniform. Kama ni boarding, of course tunajaribu ku cost share, tupeane kama beddings, alafu tunalipa karo, that's tuition ya shule throughout. So tukifanya hii no, tunafaa tushirikiane pia na mzazi, pia wazazi wanafaa watembee na sisi, kwa sababu mtoto akiwa amelipiwa hiyo fees na hana transport bado ni changamoto. Unaweza lipa na asiende. Kwa mfano mtoto ametoka Kwale ameitwa Butere, unajua hiyo ni safari ingine inahitaji ukuwe pia at least na 5,000. Wewe ukipeleka huyu mtoto hata 5,000 ni kidogo, na hiyo ni kama school fees kwa mtu, as in hiyo ni pesa monthly income ya mtu mmoja. So we try, tunajaribu sasa, tunakomea hapo sasa hiyo mahitaji nyingine, but bado kuna changamoto hapo pia. So pia hawa wazazi wanahitaji pia ku supportiwa kwa njia nyingine, ama pengine kiafya pia, generally the life, the cost of living ikiwa chini, then hapo ndio tunaweza songa. Yeah.
Daktari, elimu ya Kenya wewe umefuatilia sana, kabla nije kama mumeweka mikakati gani? Je, pia nyinyi mna ABEC zenu za sekondari ama mnategemea hii elimu ya bure ya sekondari ambayo ni ya umma?
Asante sana Bwana Suleimani. Tunasema ya kwamba elimu ya bure haiko hata kidogo katika nchi yetu, kwa sababu hata pahali umesikia serikali imesubsidize inatoka kwa kodi ambayo unailipa. Kwa hivyo sio ya bure, ni vile tu serikali yafanya jukumu, ile imechukua jukumu lake. Lakini kama vile umeuliza ni swali nzuri, tukianzia katika shule za msingi tuende za sekondari na hata university, tutaona ya kwamba kuna wakati tangu mwaka wa 2017 serikali ilikuwa imeona na ikaangazia ya kwamba wanafunzi ambao waja katika shule za APBET ni wengi na wametoka katika jamii ambazo hazikuwa na uwezo wa kutosha. Kwa hivyo serikali ilikuwa inatupea capitation kama tu ile iko katika shule za umma, lakini pahali pakafika wakakata ile capitation. Hii yamaanisha ya kwamba serikali ikatugonga pahali ambapo pengine haikufahamu, kwa sababu wale wanafunzi ambao hawakuwa wakijiweza kabisa katika shule za msingi ambao tulikuwa tukisaidia na serikali ikasaidia upande mwingine, sasa wengine wangali katika manyumba mwao, nyumbani kwao. Kwa sababu kwa hivyo inamaanishaje? Transition ile ya kwanza haijakuwa hata 80%. Kuna watoto wengi ambao ni wachanga na unajua ule ndio umri ambao unahitaji kupewa elimu zaidi. Tukija katika shule za sekondari au katika shule zetu za APBET, sigali siko the low cost private schools siko na ni nyingi sana, na unaona ya kwamba pia tukisema wanafunzi wanje bila capitation kutoka kwa serikali, itatubidi aidha tuwe na upungufu wa walimu wa kutosha, vifaa, au tuweze kuambia wanafunzi wengine tafadhali, hatutaweza kwa sababu wakija, unajua wanahitaji wengine kukula, wanahitaji walimu wa kutosha na kadhalika. Kwa hivyo kile mimi ningelisema ni kwamba jambo la transition lahitaji all the stakeholders wakae pamoja na wapate solutions. Tunapoongea kuhusu the Education Task Force ambayo inaendelea iliyochaguliwa katika mwezi wa Januari na serikali mpya, tunaona ya kwamba pengine wanaangalia tu mambo ya policies, lakini hatujasikia wakiongea mambo ya transition. Na hii transition hata kuwe na policy mzuri aje, Bwana Suleiman, haitafanyika vema. Kwa mfano sasa tukiangalia kuna transition mpya ya wanafunzi waliotoka katika shule ya msingi katika grade ya 6 mpaka junior secondary.
Nataka tuende kwenye pumziko fupi. Tukirudi nataka tuanzie hapo.
Haya.
Pia swala la CBC. Nyinyi IFAK mnafanya nini katika swala la CBC? Ama mmewachia wazazi wenyewe wakazane na kufunga kiatu chao? Manake kila mtu anajua kiatu chake kimetembea wapi hadi kumfikisha pale alipo. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kumalizia mjadala huu.
KTN News. Get the whole story.
Kwa miaka mingi tumekuwa tegemeo kwa nchi nzima kwa habari za kuaminika, matukio katika nyanja zote za maisha, siasa, usalama, mahakamani, michezo, yote tumekuletea wakati ufaao. Na ndio maana tunakuboresha hata zaidi, kwamba sasa KTN Leo itakuwa ikikujia kwa saa nzima kila siku. Hapa ndipo taarifa za matukio kwa njia inayokufaa zaidi, maana sisi ndisi.